Haleluya, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, karibu kabisa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kinachohusiana na Calebs Tuongee, na mada tunayojadili mahali hapa ni baba na baraka. Unaweza ukajiuliza Calebs ni nani? Na sisi kwa utambulisho wa hilo jina la Calebs Tuongee ni jina ambalo linaambatana na wababa wa ENCC Mji wa Bwana kama baba waliooa. Lakini tuje kwenye utambulisho wa majina yetu, kwa maana tuko hapa studio watatu, nikiwa mimi ambaye nakuletea kipindi hiki naitwa John Kichwangurumo, lakini pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu Leonard Barongo, na kushoto kwangu pia yuko mtumishi wa Mungu Michael Mshigwa. Karibu sana katika kipindi hiki, na tunaenda kudiskasi mada yetu ambayo inahusiana na baba na baraka. Na nataka tujue kwamba baraka ni nini, na nitaenda kumuuliza ndugu Michael Mshigwa ili aweze kutuelezea kwamba baraka ni nini. Karibu mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuelezea baraka ni nini?
Asante, asante sana kiongozi. Labda kabla sijaelezea baraka ni nini, nielezee kwanza baraka sio nini, alafu nitakuja kuelezea baraka ni nini. Baraka tunayoizungumzia hapa, baraka sio pesa, sio kuwa na nyumba, magari, lakini baraka ni zaidi ya hivyo vitu. Baraka inaweza ikaleta pesa, lakini unaweza kuwa na pesa ukawa huna baraka. Tukilitazama neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu sura ya 6, tunaona Mungu anamwagiza Musa ili Musa amwagize Haruni namna ya kuwabariki watu wake. Mungu akamwambia Musa, mwambie Haruni, hivi ndivyo atakavyowabariki watu wangu. Atawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Atawaambia wale watu ya kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Atawaambia wale watu, kwa kuna maneno ambayo atawaambia, na mstari uliofuata akasema hivi ndivyo atakavyoliketisha jina langu juu ya watu wangu. Kwa hiyo baraka ni jina la Mungu kuketishwa juu ya mtu katika maisha yake. Na hilo jina likiketishwa katika maisha ya mtu, huyu mtu anakuwa ni mtu wa mafanikio. Anaweza kawa na hela nyingi, anaweza siwe na hela nyingi, lakini ni mtu ambaye Mungu amembariki. Kwa hiyo unakuta baraka sio kitu ambacho ni tangible, kinashikika, lakini ni maneno ya Mungu ambayo yanasemwa juu ya mtu, na kuna uweza fulani unakuwa juu ya yule mtu anatembea nao. Sasa baraka sasa inaweza kaleta pesa, inaweza kaleta nyumba, inaweza kaleta hivi, lakini unaweza kuwa na hivyo vitu na bado huna baraka.
Amina. Kabla hatujaenda umbali mwingine, acha tuone mtumishi wa Mungu pembeni yangu hapa atatupa nini, atupe machache yanayoleta utambulisho wa baraka. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka iko katika kategori mbili au katika aina mbili ninavyofahamu mimi. Wale wateule Mungu, wale waliookoka, baraka inaanza na Mungu mwenyewe, na ndio baraka halisi. Wale ambao hawajaokoka, wengi wakifanikiwa huwa wanadhani ni baraka, lakini kusema kweli ile huwa sio baraka, kwa sababu haitokani na Mungu. Ile Mungu anafanya makusudi, anakuwa kama ameshika dhamana tu, ameshika vile vitu vinasubiri wale watu ambao ni watii mbele za Mungu ili waje kuvitumia. Ndio Biblia inasema mali ya muovu huwa ni akiba ya mwenye haki. Ukienda katika kitabu andiko Mhubiri wa pili na mstari wa 26 nadhani, Biblia inasema, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema hivi: kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili Kukusanya na kututa. Kututa maana yake ni kukusanya vingi, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Unaweza ukaona. Kwa hiyo baraka tunaiongelea hapa au baraka ambayo tunaitamani ni ile baraka inayokupa access ya kutembea na Mungu, baraka inayokupa maswali juu ya Mungu wako, nimfanyie nini Mungu wangu? Watu wengi, na si kabla tujaokoka tulikokuwa huko, tulikuwa tunadhani tumebarikiwa, lakini kusema kweli tulikuwa tumekabidhiwa tu vitu vishike kwa muda. Sasa hivi baada ya kuokoka ndio tunajua kwamba baraka ni nini.
Yeah.
Zamani ulikuwa unaweza kutoa sadaka kanisani ukadhani unamtolea Mungu, kumbe wala Mungu hakujui kwa sababu huna connection na Mungu. Efeso 1:3 inasema wazi, 3 mpaka 9, kwamba tumekirimiwa au tumebarikiwa baraka zote za rohoni
Na za mwilini
na za mwilini. Unaona? Tumebarikiwa na nani hizo baraka za rohoni na mwilini?
na Mungu
Na Mungu kupitia nani?
Yesu Kristo.
Na ili umjue umpokee Yesu unatakiwa ufanyeje?
Lazima utengeneze mazingira.
Lazima utengeneze mazingira. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baraka yoyote iliyo njema, baraka lazima ianze na Mungu. Kinyume na Mungu, hiyo sio baraka. Hayo ni mapato ya laana.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, umesikia watumishi wa Mungu wakichangia kuhusiana na yale yanayohusiana na lile swali kwamba baraka ni nini. Lakini watumishi wa Mungu wameongea vizuri sana kwamba baraka inaanza na Mungu. Na ni kweli ukitazama kwenye kitabu cha Mwanzo utakutana na andiko ambalo linaongelea habari ya Mungu kumuumba mwanadamu. Mungu alipoumba wanadamu, kitu cha kwanza alichokifanya aliwabarikia. Kwa hivyo baraka ni kitu ambacho kinaanza na Mungu. Kwa hivyo sasa turudi tuangalie kwamba ni nini ambacho si baraka. Ni kitu gani ambacho si baraka? Maana tumesikia watumishi wa Mungu wakituambia vile ambavyo vinaielezea baraka. Lakini mtumishi wa Mungu Michael Mshigwa, ni nini ambacho unaweza ukatuelezea kinachotupa kujua kwamba ni kitu gani ambacho si baraka? Yaani mtu pengine akiambatana na kitu hicho si baraka.
Kitu chochote hapa duniani ukimtoa Mungu hakiwi baraka. Chochote kile. Hata kama ni dhahabu, hata kama ni almasi, hata kama ni mashamba, hata kama ni magari, hata kama wewe ni waziri, hata kama wewe ni mbunge, hata kama una chochote kile, yani ukisha minus Mungu, hicho kitu sio baraka. Hicho ndio ambacho naweza kusema kwa kifupi sana. Baraka lazima Mungu aweko juu ya maisha yako. Utembee na Mungu, ufanye kazi na Mungu, ufanye biashara na Mungu, ulee familia na Mungu kama baba. Hiyo ndio baraka unayotembea nayo. Lakini chochote kile utakachokipata na huna Mungu hakiwi baraka.
Amina. Tumesikia hivyo kwamba lazima utengeneze mazingira ya kuwa na Mungu ili uweze kuambatana na baraka. Lakini labda niulize swali, ni nani ambaye anaweza kubariki? Ni Mungu tu ama kuna connection yoyote ambayo inaweza ikawa inatumika kwa namna ya Mungu kumbariki mtu? Pengine kama ni baba, pengine ni nani ambaye anaweza akabariki mtu?
Asante, asante kiongozi. Kwa mujibu wa Biblia, wafuatao ndio ambao tumeona katika mifano mbalimbali kwamba wanaweza wakatoa baraka. Kwanza ni tunaona Ibrahim, tunamwona Isaka akimbariki Yakobo. Kwa hiyo baba katika familia anayo mandate, anayo fursa, ana uwezo wa kuwatamkia watoto wake maneno ya baraka. Lakini vile vile watumishi wa Mungu kama nilivyosoma pale mwanzoni kwenye Hesabu 6:23, Musa akamwambia, mwambie Haruni, Haruni alikuwa ni kuhani, kwamba hivi ndivyo atakavyowabarikia wana wa Israeli. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaweza wakawabariki watu wa Mungu. Kwa hiyo wana uwezo pia wa wa kubariki. Lakini pia Mungu mwenyewe katika Mwanzo 1 mstari wa 26-27 pale Mungu alipomuumba Adam na Hawa akawabarikia. Kwa hiyo Mungu pia anaweza akambariki mtu katika maisha yake. Kwa hiyo kuna baba, kuna watumishi wa Mungu na kuna Mungu mwenyewe. Labda niseme tu kiongozi kwamba kuna kanuni ya baraka katika Waebrania sura ya 7 mstari wa 7 ambayo inasema kwamba wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hii ni kanuni ya baraka kwamba baraka huwa haipandi mlima. Baraka inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, inatoka kwa baba kwenda kwa watoto, inatoka kwa mtumishi wa Mungu kwenda kwa washirika, inatoka kwa Mungu kuja kwa binadamu. Kwa hiyo mkubwa anaweza akambariki mdogo. Hii ni kanuni iko katika Waebrania sura 7 mstari wa 7.
Amina. Ndugu mtazamaji, tumesikia hayo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na nirudi kwa mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu pengine anaweza akawa na la kujazia hapo. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa kabisa kabisa, baraka zinaanza na Mungu, lakini Mungu hatumuoni, tunaona wanadamu katika maisha yetu. Ndio maana Mungu ametupa angalizo. Lazima uwe makini sana na baba yako wa kiroho, lazima uwe makini sana na baba yako mzazi na mama yako mzazi, lazima uwe makini sana na mama yako, hata kama sio mama yako mzazi, na mama yako wa kambo aliyekulea. Uwe makini sana na kinywa chako. Lazima uwe makini sana na baba yako wa kambo, hata kama sio baba yako mzazi aliyekulea, uwe makini sana. Yaani kwa kifupi, uwe makini sana hata na walezi wako. Baraka zinaanza na watu, na Mungu anatumia watu. Ukiangalia Musa alikuwa anapewa maelekezo na Mungu katika Kumbukumbu ya Torati 28:1 anasema, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kumtukuza mtu ni mtu kupokea baraka. Na hapa chini anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Kuna shida maeneo, kama mtumishi wa Mungu Mshigo alivyosema, watu wengi wanakosa fafanuzi nzuri ya baraka. Jana nilikuwa nasikiza somo kwenye kipindi cha Hebron TV. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu Hebron, vipindi mmevipanga vizuri. Kipindi cha baba kile kilikuwa nasema damu, pesa ya damu. Watu wengi, tena niseme na wengine ambao wameokoka bado hawajapata ufahamu wa kuondoka kwenye ile eneo. Watu wengi bado wanatumikia pesa ya damu ambayo sio baraka. Kitu chochote chenye baraka kitakupeleka kwa Mungu. Kitu chochote ambacho hakina baraka, hata kama umefanikiwa, kinakutoa kwa Mungu. Wewe chunguza matajiri wengi wanaitwa matajiri wa dunia, wa mali na fedha na vitu vya kuonekana. Angalia wanamwabudu nani. Chunguza walio wengi, semi wote, nasema walio wengi, chunguza wanamwabudu nani. Angalia nguvu yao nyingi wanapeleka wapi? Je, kwa Mungu au kwa miungu? Nakumbuka tunasoma, tunaenda Moshi kusoma, tulikuwa tukipanda gari. Nilikuwa napenda kuwahi sana, nikikaa mbele. Napenda kukaa mbele ili dereva anavyoendesha. Nashangaa yule muhindi kila siku gari kabla kuondoka asubuhi anachinja kuku, mbuzi pale kwenye tairi. Damu inamwagika. Lakini sasa mimi sielewi, nikawa naona labda ni fashion au ni nini. Unaelewa? Sasa baada ya kupata ufahamu huu, baada ya kuokoka na hasa kuja katika mji wa Bwana hapa, mafundisho niliyopokea nimejifunza vingi sana. Na vingi nimeenda kwenye toba sana. Kwa sababu nilizani kwamba ni baraka, lakini kumbe sio baraka. Na huwa vimbariki mtu. Kwa hiyo baraka, kama mtumishi wangu alivyosema au ulivyouliza mwendesha kipindi, baraka inatokana na Mungu mwenyewe na ni agizo la Mungu. Mungu anapenda kubariki, alitupenda sisi kwanza. Hata uokovu ni baraka, lakini ili upokee baraka ya Mungu unatakiwa uweje?
Au ni mtu aina gani mwenye baraka ya Mungu? Ni mtu aina gani?
Haleluya, ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumeyasikia mengi ambayo yamechangiwa na watumishi wa Mungu hapa, na kipindi hewani ni The Calebs Tuongee, na mada mezani ni Baba na Baraka. Kwa hapa tulipofika sasa, tunaenda kuangalia kwamba ni njia gani ambazo mtu anaweza kuzipitia ili aweze kupata baraka. Tumesikia watumishi wa Mungu wakiongea kwa namna fulani, wamegusagusa kwa sehemu, lakini tunataka tukaangalie kwa namna fulani ambayo itatupa sisi kuelewa zaidi ya vile tulivyoelewa. Nikukaribishe ndugu mtumishi wa Mungu Michael Mshigwa ili uweze kutueleza pengine kuna kitu tukikipata kutokea kwako tutakuwa tumejua ni njia gani ambazo zinaweza zikatupatia sisi baraka.
Asante. Katika Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili unasema ya kwamba heri ama amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana amemsamehe dhambi. Kwa Kiingereza wasema blessed is the person whose the Lord has forgiven his iniquities. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kusamehewa dhambi ni moja ya baraka ambayo inafanya baraka zingine zote ziweze kufanya kazi kwa wepesi katika maisha yetu, kwa sababu moja kati ya kikwazo kikubwa kati ya sisi binadamu na Mungu ni dhambi, maisha ya uovu. Kwa hiyo moja ya baraka kubwa ambayo Mungu amekwisha kuitoa kupitia Yesu Kristo ni kutusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo Daudi anasema amebarikiwa sana huyu mtu ambaye Mungu amemsamehe dhambi. Huyu mtu amebarikiwa sana, kwa sababu hizo baraka zingine zote za wazazi, baraka za watumishi wa Mungu, kama unaishi katika maisha yanayompendeza Mungu, Mungu amekusamehe dhambi zako, manake Mungu hakuonei hasira, manake jina la Mungu liko juu yako na Mungu anakufurahia. Hiyo ndio tunaona kama ni baraka kubwa ya baraka zote. Kwa hiyo kusamehewa dhambi, mwenyekiti, ndio mimi naona ni baraka kubwa sana kuliko baraka zote katika maisha ya mwanadamu awaye yote. Maana yake Mungu anakuona na akikuona anakufurahia kwa sababu amekusamehe dhambi.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumesikia kile ambacho mtumishi wa Mungu amekiongea hapa. Turudi kwa mtumishi wa Mungu, na yeye pengine ana cha kutuambia, cha kutushirikisha hapo kuhusiana na ni njia gani ambazo mtu anaweza kupitia ili basi akapokee baraka. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Njia zote ni za Mungu tu. Nje ya Mungu nishasema tangu mwanzo, huwezi kupokea baraka. Itakuwa ni baraka ya kipepo tu ya kujilisha upepo, na haina faida na wewe wala una future nayo. Mwisho wa siku utaishia pabaya. Chukua mfano tu katika ulimwengu huu, maana tunaongea na watu hapa na wanatuona katika television. Chukua mfano tu mdogo, chukua viongozi ambao waliwepo mamlaka na Mungu kukaa na kuwatawala watu. Anza katika Biblia, njoo hata katika uhalisia wa sasa. Angalia wale ambao walikwenda kwa kujiinua mabega, wameishia wapi? Na hata familia zao zimeishia wapi? Anafutika kiongozi alikuwa na jina kubwa, inafutika na familia yote. Mimi ni mfanyabiashara, nina shuhuda za kutosha, watu walikuwa marais, sitaki kutaja, lakini kitendo cha wao kukatwa kama Sauli alivyokatwa, na familia yote imekatwa, yaani wanataabika kushinda hata wewe. Wakati baba alikuwa juu na walikuwa na maisha isha anasa, maisha ya ajabu ajabu. Ndio nikasema kwamba baraka isiyotokana na Mungu ni majuto na ni kilio. Sasa hebu tuangalie hapa.
Hebu tuangalie Yakobo 3:13. Anasema, unajua baraka yoyote ya Mungu lazima uwe na hekima ya Mungu. Baraka yote ya Mungu haiji kwa mtu asiyekuwa na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ndani ya mtu na ufahamu wa kimungu ndani ya mtu ndio unamfanya mtu abebe zile baraka za Mungu. Sasa ukisoma katika Yakobo 3:13 anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Kazi zake. Vile nasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa viwandani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kapla lukandia. Sawa. Sasa anasema na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Unaona? Baraka yoyote iliyo ya Mungu inaanza moyoni. Inaanza wapi? Moyoni. Moyo unakuguide, yani spirit inakuguide, inaleta kwenye nafsi, nafsi inapokea, ina translate kwenye uhalisia. Sasa ndio maana wewe ni mshahidi, mimi ni shahidi, Mchungaji Mshigwa ni shahidi, na watumishi wengine wote mashahidi kwamba ukiokoka na ukiwa na hekima ya Mungu na ufahamu wa kimungu, hutakiwi kuuliza maswali kwa mtu mwingine anayekujia ukahojiana naye. Yaani wewe mwenyewe unapata majibu kwamba huyu ni mtu au sio mtu. Napoongea mtu sio mtu, simaanishi mwili, namaanisha roho. Maana mwanadamu mtu ni roho. Hiki ni kiwiliwili tu. Kwa hiyo utamtambua. Kwa hiyo kwenye baraka Mungu huwa ana associate na wale watu ambao wanamtambua Mungu. Wanamtambua Mungu. Hiyo ndio baraka safi na halisi.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumewasikia watumishi wa Mungu wakiwa wanaongelea kuhusiana na kipindi na hii mada yetu ya Baba na Baraka, na ni hakika kabisa kwamba baraka ni kitu kinachoanzia katika roho ya mwanadamu, na katika roho ya mwanadamu humo ndimo kuliko na mahusiano na Mungu, kwa maana Mungu ni roho na Mungu anahusiana na mwanadamu katika roho. Ndio sababu utaona maandiko yakisema kwamba Mungu anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho. Sasa tunataka tuendelee na kipindi chetu ili tukapate majawabu ya kile ambacho tunakidiscuss kwenye mada hii. Ndugu mtumishi wa Mungu, labda kuna kitu ambacho unaweza ukatusaidia hapa kuhusiana na hivi kitu wokovu, kuokoka au kuwa na mahusiano na Mungu, inabidi ufanye vipi? Yaani unafanya kitu gani ambacho kinaweza kukufanya uwe na mahusiano na Mungu au uokoke? Ni kitu gani? Vinaweza vikawa vingi, lakini wewe una kipi ambacho unaweza ukatuambia? Karibu.
Asante, nashukuru sana. Ili uweze kutembea na baraka za Mungu, lazima uwe na mahusiano na Mungu. Na mahusiano hayo kwa kawaida yanaanzia pale ambapo unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaiamini Injili. Na unapoiamini Injili, maana yake unaamini kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya hapa duniani. Na kazi hiyo ni ya kuja kuchukua dhambi zetu. Yohana alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Injili ni kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani alipozichukua dhambi zetu. Unapomwamini Yesu unapata fursa ya kusamehewa dhambi zako, lakini pili, unafanyika mwana wa Mungu. Yohana 1:12 anasema wale wote waliomwamini Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo unapoiamini Injili, Maana yake unamwamini Yesu Kristo na unaipokea ile kazi ambayo alikuja kuifanya pale msalabani, ya kwamba yeye alichukua dhambi zetu, alichukua dhambi zako, alichukua magonjwa yako, alichukua laana zako. Kwa hiyo unapomwamini Yesu unapokea ajira ya kile ambacho alikuja kukifanya pale msalabani kwa niaba yetu. Sisi ndio ambao tulitakiwa tupande pale msalabani, lakini Yesu alipanda pale msalabani kwa niaba yetu. Alifanyika dhambi, sisi tuwe haki ya Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo kwa kweli tunatakiwa tuanzie hapo, kama tunataka kutembea na baraka halisi za kudumu za Mungu katika.
Amina, ndugu mtazamaji wa Hebron TV. Ninaamini kabisa ya kwamba umemsikia mtumishi wa Mungu akiongea kuhusiana na ile njia ambayo itatupeleka kwenye kufungamana na Mungu ili tupokee baraka. Lakini labda pengine mtumishi wa Mungu pembeni yangu hapa anaweza akawa na cha kuongezea. Mtumishi wa Mungu, kama kuna chochote ambacho unaweza ukaongezea hapo, karibu uongezee hapo ili tuweze kuongezea kwenye kile tulichokipata.
Asante mwongoza kipindi. Niko pamoja na naungana kabisa na mtumishi wa Mungu Mshigwa. Na mimi katika maisha yangu na wokovu wangu mpaka sasa nimegundua jambo moja ambalo watu wanataabika nalo, hasa watu waliookoka. Watu wamekosa connection kati ya kujua nguvu ya msalaba na maisha yao. Hapo ndio shida ilipo. Kwa sababu unajua ukishaokoka, ukimpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana Mungu anakutambua. Bila Yesu huwezi kumjua Mungu. Biblia inasema huwezi kumjua mwana, huwezi kumtaka Baba bila kumjua mwana. Sasa ukishampokea Kristo na kumpokea Kristo, kupokea wokovu, huwa kama nasemaga siku zote ni sawa sana mtu anapozaliwa. Ukishazaliwa wewe ni mwanamume, mtu akikuhoji uzaliwaje mwanamume, wewe huwezi kujua. Wewe unaambia bwana, mimi ninachojua nizaliwa mwanamume. Kwa hiyo unapopokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako, unapokea badiliko la ghafla katika mwili wako, katika roho na nafsi yako, unapokea badiliko la moja kwa moja instantly, ambayo ni baraka kubwa sana kwenye maisha yetu kushinda kitu kingine chochote. Sasa kwa nini watu wanafeli? Au kwa nini watu wakae na mibaraka ya kutosha? Au kwa nini baraka zetu zinakuwa zinashuka na kupanda? Kama nilivyosema mtumishi wa Mungu, watu wamekosa kujua nguvu ya msalaba. Biblia inanena kabisa katika Efeso 1:3, narudia tena kwamba baraka zote za mwili na rohoni tumekirimiwa kwazo kupitia msalaba. Na ndio maana tunaambiwa hivi, jitwike au jikane, jitwike msalaba wako unifuate. Kwa nini? Huu mwili, hii flesh, mwili, hakuna mahala ambako unaambiwa kwenye Biblia ubembeleze. Mwili huu ushakuwa crucified. Yesu aliposulubiwa na mwili wako ulisulubiwa. Kwa hiyo ukiuendekeza huu mwili unakupoteza, unakutoa kwenye network na Mungu. Ndio maana natakiwa makini, mtu wako wa ndani azungumze na wewe masaa 24, hasa uliyeokoka. Naongea hapa, mnanitazama katika television. Wewe uliyeokoka, tafadhali, tafadhali wasaidie wengine kumjua Yesu. Na utawasaidiaje? Utawasaidia kwa sababu mtu wako wa ndani, nafsi yako inapopokea kutoka roho wa Mungu kuingia kwenye roho wako na nafsi ikapokea, unaishi ya kimungu. Ukiishi ile ya kimungu, huwezi kuona ya dunia yakakutamanisha, yakakutaabisha. Never, never, never. Haiwezekani. Sisi wote ni mashahidi, hata kwenye familia zetu ni mashahidi tuliokoka, ni mashahidi tulio wengi. Tunapambana na changamoto nyingi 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 ambazo wa dunia wanatamani hata sijui wafanye nini, lakini mtu aliyeokoka na kuishi msalaba na kajua kwamba thamani ya Yesu msalabani ilikuwa ni nini, huwa ni mtu aliyetulia na yuko cool, calmness, ana haraka. Hata ungekuja 200 atakabia nao mmoja taratibu kwa hekima ya kimungu. Unaona? Sasa tunakopotea ni hapo kutojua nguvu ya msalaba sawa sawa. Hakuna Mungu alichoacha nje ya Yesu.
Hakuna Mungu alichoacha nje ya Yesu, mheshimiwa mtangazaji, mwongoza kipindi. Hakuna. Ndani ya Yesu tumekamilishwa. Ndio maana Yesu alivaa mwili. Yesu ni Mungu. Mungu ni roho. Ilibidi auvae mwili ili kwa mwili ule na wewe mwili ulionao mfanane, ili uchungu anapousikia yeye na wewe ukiusikia ujue thamani ya kupigwa kwake. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ukisipojua nguvu ya msalaba, ukajua thamani ya kifo cha Yesu, alikufa, alipigwa fimbo 39, kila mmoja ina sababu ya kupigwa kwake. Akazikwa. Kuzikwa kuna sababu. Alizikwa na kila aina ya changamoto zote tulizo nazo, zile za ndoa, za watoto, za hiki, za hiki, za akili mbaya, za ulevi, za uzinzi, takataka zote. Nakumbuka yeye ni Mungu, lakini kwa sababu mwili alivaa ili afanane na wewe na achukue madhaifu yako yote. Kwa hiyo kilichokuwa kinakufa pale sio Mungu, kilichokuwa kinakufa pale ni mwili. Sasa kama mwili wa Yesu ulikufa ukazikwa, kumbuka mwili huo unatakiwa usikutese, usiupe nafasi ya kukuvuruga. That is one. Two, Biblia inasema alipoenda kuzimu akapora nini? Mamlaka, funguo za mauti na kuzimu. Maana yake ni kwamba wewe sasa ukimpokea Yesu, kufa sio fungu lako. Kufa sio fungu lako, baraka ya uzima. Unaona? Baraka ya uzima. Tatu, akapaa mbinguni. Ameketi wapi?
Mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Unajua mkono wa kuume maana yake nini? Tunapoambiwa tuonyeshe mkono wa kuume, mkono wa kuume maana yake ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana yake ni kwamba sisi sote tunamwamini Yesu tumekirimiwa nguvu na mamlaka ya Mungu. Tuna hiyo mamlaka zote ya kukaribia kiti cha nini? Cha enzi. Ndio maana nasema nje ya kujua nguvu ya msalaba, baraka zako zitakuwa ngumu sana kuzipata. Somo hili ni kubwa, ni kubwa, lakini tunaongea tu kwa kifupi, hatuwezi kumaliza sana ili watu wapate kujengwa. Shauku ya moyo wangu, mtazamaji wetu unayetusikiliza, shauku ya moyo wangu ni wewe tukujenge ili ufanane na Yesu. Hiyo ndio kiu, shauku ya moyo wangu, wewe ufanane na Yesu. Ukimfanana Yesu, hatumfanani kwa sura. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo kwamba alitupulizia pumzi. Mungu alitupulizia pumzi. Pumzi ndio roho wa Mungu ndani yetu. Ndio maana tunafanana na Mungu kwa mfano wake. Tuna roho wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni kumfedhesha Mungu aliyekupa roho wake. Nashukuru.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumemsikia mtumishi wa Mungu akiongea, akitushirikisha yale machache. Lakini na mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nataka pengine niliongee kuhusiana na ili swala la baraka, kwa sababu ni somo ambalo nimeona lina nguvu afu ni la muhimu sana na linagusa yani kwa sehemu, yani linachukua sehemu ya maisha ya mwanadamu kabisa. Linachukua sehemu ya maisha ya mwanadamu kabisa kwa sababu yani baraka ni kitu kinachomkava mtu, kama vile tunavyozungumzia laana kumkava mtu. Tumekuwa tukiona katika mazingira ya kuhusiana na watu kwenye mazingira yetu, huyu amelaaniwa huyu. Kuna utambulisho kabisa wa mtu aliyelaaniwa. Na mtu anasema huyu amebarikiwa huyu. Kuna utambulisho wa mtu aliyebarikiwa. Sasa watu wanaweza wakawa wanamtambulisha mtu kwamba amebarikiwa kwa sababu wameona vitu, lakini hawajaelewa kwamba kina cha baraka kikoje. Labda niongee kwa kifupi ndugu mtazamaji, na niongee kama kuna ni kuongea kile ambacho unaona kwamba iko hivi. Kuna andiko kwenye kitabu cha Mwanzo linatuambia tulibarikiwa, lakini baadaye mwanadamu huyu akawa ametenda dhambi. Sasa hapa ndo tunaporudi pale pale mlipokuwa mnagusa nyie.
Mwanadamu huyo akawa ametenda dhambi. Alipotenda dhambi, dhambi ilimvutia laana. Si Mungu aliyemlaani, ila kwa sababu aliconnect kwenye dhambi, akawa ameconnect kwenye laana. Sasa kuna mtu sasa hivi yupo ameconnect kwenye laana, mambo yake hayaendi kwa sababu kuna mazingira aliyoconnect nayo. Kwa hivyo unagundua kwamba kumbe baraka ni maisha, lakini laana pia ni maisha. Unapokuta kwamba mtu ameconnect kwenye laana, matokeo ya laana yanatokea. Ndio sababu tuliteseka mwanadamu wa kipindi hicho cha Adamu mpaka inafika katika majira ambayo Yesu anakuja ili atufungulie lango. Watu wamepita kwenye mambo magumu sana. Na hata leo tunaweza tukaona kwamba kuna wanadamu wako duniani wanaopita kwenye mambo magumu. Tatizo ni nini? Hawaja connect kwenye baraka. Na lango la baraka ni Yesu, kwa sababu ile laana iliyoletwa na mwanadamu kwa kuconnect kwa shetani ilikuja ikaondolewa na Yesu ambaye alituletea Mungu. Ni watu waliokuwa wametekwa, lakini Yesu amekuja kuwakomboa. Leo hii taifa likitekwa haliwezi kujisaidia lenyewe, likiwa liko chini, likiwa liko mateka. Lazima kuwe na taifa lingine linalotoka nje litakalosaidia hilo. Kwa hivyo sisi wanadamu wote ni watoto wa Adamu. Tumetekwa kwenye dhambi. Shetani anatumiliki. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kutukomboa pasipo Yesu kutoka mbinguni. Yesu kutoka mbinguni, nje na mwanadamu hapa. Ndio maana Yesu hakuzaliwa kutokea kwenye kiuno cha baba ambaye alikuwa ni uzao wa Adamu. Kwa hivyo tunaongelea baraka, lakini lazima tujue kwamba baraka ikoje. Baraka ni mfumo, baraka ni maisha. Laana pia ni mfumo, laana ni maisha. Laana ni giza. Tafsiri ya giza ni shetani. Laana ni mateso. Tafsiri ya mateso tunaelewa kwamba ni mkwamo. Sasa unapojikuta huko kwenye mazingira ya matatizo, ujue kabisa kuna laana inayotenda kazi. Na tunapitia changamoto wote, lakini mwishowe sisi tunaiona njia. Ila kwa mtu ambaye haoni njia, huyo mtu ni mtu ambaye amekosa ile connection ya baraka. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, umesikia vile ambavyo tumevijadili mahali hapa na kufikia umbali huu. Sasa tunaenda kufanya hitimisho kwenye mada yetu hii na kwenye kipindi hiki cha The Calebs Tuongee. Labda tusikie kwako mtumishi wa Mungu neno lako la mwisho ambalo unaweza ukatuambia ili tuweze kwenda kufunga kipindi chetu. Karibu.
Asante. Neno langu la mwisho ni kwamba nataka mfahamu ya kwamba baraka ni kutembea na Mungu. Katika kila unachokifanya, hakikisha Mungu yuko moyoni mwako na unatembea naye. Nje ya Mungu hakuna baraka.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante mwongoza kipindi. Labda kwa kumalizia, nikutake mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki kwamba yote aliyonenwa hapa ni kwa neema ya Mungu na ni upendo wa Mungu kwako upate kuyasikia haya. Ushauri wangu kwako ni mmoja tu, baraka ili zikujilie, mheshimu sana Mungu. Usimchanganye Mungu na vitu vingine vyovyote, miungu na kila aina chochote kiovu unachokijua wewe, usimchanganye Mungu. La pili, ili baraka ikujilie, waheshimu sana watumishi wa Mungu. Nimeona watu wengi wakijiinua kwa mabega na kuwadharau watumishi wa Mungu. Mtu akishaitwa mtumishi wa Mungu, wewe la kwako ni kukaa kimya. Usinene jambo lolote, aidha kwa kulisikia au kwa kurubuniwa. Wewe nyamaza kimya, ndio utapata baraka zako. Baraka nyingine, waheshimu wazazi kama nilivyosema tangu mwanzo. Waheshimu wakubwa zako, waheshimu wazazi. Ukubwa sio mpaka mtu awe na umri mkubwa kuzidi. Ukubwa pia ni madaraka. Hata mtu akiwa bosi wako kazini ni mkubwa, mheshimu. Usiseme ni mdogo. Kuna nchi zina marais wa umri mdogo sana, lakini wanaheshimiwa.
Waheshimu watumishi wa Mungu pale unaposali. Waheshimu. Waheshimu wazazi wako wa kukuzaa, waheshimu wazazi wako wa kukulea. Waheshimu. Heshima ni unyenyekevu. Mbarikiwe sana.
Amen. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, namshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kutokea katika studio hizi za Hebron TV. Na kufikia umbali huu, niwashukuru nyote ambao tumekuwa pamoja, watumishi wa Mungu, kwa kuchangia mada na kwa kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Kufikia umbali huu tunamshukuru Mungu, lakini jua kwamba mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine ambacho ni kizuri zaidi, na nakusihi kwamba uendelee kudumu kufuatilia vipindi vyetu, na tunatokea katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi karibu. Karibu unapokuwa unaelewa kile ambacho Mungu anataka kuongea na wewe, na Mungu akubariki mpaka wakati mwingine tena. Shalom, shalom. Amen.